Dan TV ni online TV na kupa habari zenye uhakika. Kwa kusubscribe, bonyeza kitufe chenye alama nyekundu, pembeni kuna notification bell. Asante.
Karibu tukupe madini kupitia Danny Dee TV, na hii ni kwa wote ambao tayari ameshajiunga na sisi, na kama ndo unajiunga na sisi kwa mara ya kwanza, bonyeza neno subscribe. Baada ya hapo utakuwa unayapata madini yote ambayo tunayachapisha kupitia YouTube channel yetu na unakuwa updated kwa kupata taarifa kwa wakati. Mimi ni Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Wanakuambia kwamba Sumbawanga usiichezee kwa sababu ni moja kati ya maeneo ambayo yanatajwa sana kwa vitu ambavyo vinatokea, na utakuwa unakumbuka kitu ambacho kimetokea weekend kutokea pande zile pale ambako Wasafi Festival ilikuwa inafanyika. Ni moja kati ya issue ambayo imetrendi sana kwa hapa nyumbani, nazungumzia kwenye kodi za 255, na watu wengi wakahusisha hiyo issue na mambo ya kishirikina and all that. Yote kwa yote mambo yameendelea na vitu vinaenda fresh. Leo Jumanne Wasafi Festival itakuwa inafanyika pande za Zanzibar, Zenji, Zanzibari. Tunakupa ratiba uweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo itakuwa inapigwa show pande zile pale baada ya kumalizika pande za Sumbawanga, na Sumbawanga usiichezee kabisa mambo ambayo yametokea pande zile pale. Sasa baada ya watu wengi kuzungumza na kusema kwamba kitu kilichotokea ni mambo ya kichawi ama ya kishirikina, nataka nikupe orodha ama listi ya mastaa ambao wameshawahi kukutwa na balaa ambalo lilimkuta mtu mzima Diamond Platnumz wakati wa Wasafi Festival mwaka huu 2018 pande za Sumbawanga. Kama unakumbuka vizuri, mwaka 2012 kwa hapa Bongo kuna modo anajulikana kama Modo Dunda, pia aliwahi kuanguka wakati akiwa kwenye stage wakati wa maonyesho ya catwalk, akifanya catwalk alijikuta ameanguka akiwa kwenye stage. Lakini pia mwaka huu 2018 mtu mzima Aslay Isiaka akiwa pande za nchini Kenya, zilikuwepo taarifa pia na yeye ni moja kati ya wasanii ambao wakati akiperform alijikuta ameanguka wakati akiwa jukwani. Kwa hiyo Aslay pia yupo kwenye orodha ama listi ya wasanii ambao wameshawahi kuanguka wakiwa kwenye stage. Mwaka huu huu pia wa 2018 kutokea pande za nje, kwa maana ya mipaka ya nje ya Bongo, mwanadada Beyonce Diva alianguka pia mwaka huu 2018 wakati akiwa kwenye stage ya Coachella Weekend 2, moja kati ya festival ambayo inafanyika mara nyingi sana kutokea pande za LA, inazungumzia Los Angeles, Marekani. Mwanadada pia alianguka wakati akiwa kwenye stage. Mwaka 2016 pia star wa pop ambaye anapendwa sana na watoto wazuri, namzungumzia Justin Bieber, pia alianguka wakati akiwa jukwani wakati wa Papa's World Tour ambayo ilikuwa inafanyika pande za Saskatoon nchini Canada. Jamaa alijikuta akiondoka kwenye stage na mashabiki wakaweza kumnyanyua na jamaa akarudi kwenye stage na akaendelea kukamua kama kawaida. Hiyo ni orodha ama listi ya baadhi ya mastaa ambao kimeshawahi kuwakuta ambacho kimewakuta baada ya kwenyewe kudondoka wakati wakifanya performance. Sasa kwa wenzetu kule sijui na yenyewe ni mambo ya kishirikina ama ni vipi, lakini ndicho ambacho kimeshawahi kuwatokea baadhi ya mastaa ambao umewasikia nimewataja kwa majina yao, and of course ni mastaa wakubwa sana na wameshawahi kuanguka wakati wakiwa kwenye performance. Sasa hii sio sababu ama nafikiri naitoa kabisa issue nzima ya ushirikina, poingiza issue nzima ya kuangalia ama kucheki stage kabla ya performance, na of course huwa inafanyika hivyo, lakini nafikiri watu ambao wanahusika kwa ajili ya kutengeneza stage wanatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu hii issue sidhani kama ina uhusiano kabisa na masuala ya kishirikina, kwa sababu tumeona hata kwa wenzetu nje ya Bongo pia issue hizi kama zinatokea. Kwa hiyo inaonyesha kabisa wazi kwamba watu ambao wanahusika kutengeneza stage pia wanatakiwa kuwa makini na vitu kama hivyo ili isiendelee kutokea, maana kuna siku inaweza ikatokea tukaona kitu kingine cha ajabu zaidi ambacho kuliko ambavyo vinaendelea kutokea kwa sasa hivi. Kaa karibu na sisi kuweza kupata taarifa na information zote ambazo zina trend Bongo, bila kusahau nje ya mipaka yetu ya hapa nyumbani. Hii ni sauti ya Johnny Martin, nite Certified Hustler aka Real Boy Ever. Check me out kwenye Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Ever, REALBOYEVA. Eva ya Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Usipojituma utatumwa milele, alafu naambiwa Mungu hakupi kama hataki.